Njama ya kuwakandamiza Wakenya. Nchi hizi mbili zilitia sahihi mkataba wa maelewano ya biashara ya uagizaji wa bidhaa za petroli mapema mwaka huu. Sylvester Osano anakuletea taarifa hii. Tazama.
Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amefichua utapeli ambapo alidai kuwa serikali ilikuwa na nia ya kuumiza Wakenya baada ya kutia sahihi mkataba wa makubaliano na Saudi Arabia uagizaji wa bidhaa za petroli Aprili mwaka huu. Odinga sasa anadai kwamba hakukuwa na makubaliano yoyote, kwani hii ilikuwa ni njia ya kuhadaa Wakenya.
Well, the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. It is corrupt and rotten to the core. It is state capture by Mr. Ruto and company and a conspiracy against the country. Ruto's collapsing the country while feeding Kenyans on lullabies. Other than keeping the cost of oil permanently high in Kenya, the deal is costing the country dearly.
Aidha, Odinga amesisitiza kwamba makubaliano hayo ambayo maudhui yake yamewekwa siri yamezidisha bei ya mafuta na kuleta mzigo kwa Wakenya. Kulingana naye, makubaliano hayo hayakuwa ya serikali kwa serikali bali yalitiwa sahihi kati ya Wizara ya Nishati na makampuni ya umma katika nchi hizo za Kiarabu.
Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia or the United Arab Emirates. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies in the Middle East. Why Ruto chose to characterize the deal as a G2G is the first red flag that points to mischief in this deal.
Kulingana na Odinga, serikali ilitangaza kuwa makubaliano hayo yalikuwa baina ya serikali na serikali ili kuepusha kampuni hizo ambazo ni Galana Oil, Oryx Energy na Gulf Energy kulipa ushuru wa asilimia 30. Makubaliano hayo yaliyokusudiwa kutatua bei ya mafuta hadi kwa sasa hayajaleta dhamani yoyote, kwani bei ya mafuta imeendelea kupanda wakati viwango vya kubadilisha shilingi ya Kenya dhidi ya dola iliyokuwa shilingi 133 wakati huo wa makubaliano kwa sasa ni 159.
The deal has not addressed any of the problems Ruto said it would. When Ruto initiated this deal, the US dollar to the Kenya shilling exchange rate was 132. Today, 6 months later, it is Kenya shillings 159 to the dollar. The cost of fuel shot up significantly after the deal. Why have things moved from bad to worse since the deal was signed?
Huku haya yakijiri, maswali yanaibuka kuhusu viongozi serikalini ambao wanaendeleza biashara hiyo ambayo imeendelea kuwakandamiza Wakenya. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.